Majaribio ya kiufundi kuona kama engine zilizowekwa, generator zilizowekwa, mitambo yote ya kufua umeme, mitambo yote ya kuendesha meli na ile navigational set kule, mitambo ya kuongozea meli, kama yote inafanya kazi na inaoana vizuri kufanya meli itembee. Wataalamu 60 ambao wako wakandarasi, wawakilishi wa kandarasi, lakini wako wawakilishi wa MSL, yani sisi kampuni yetu na wataalamu wetu, na hata captain anayeendesha ile meli ni captain wa MSL. Lakini mule ndani tuna suppliers mbalimbali, wataalamu wa suppliers mbalimbali wa equipment na engine na nini. Kwa hiyo ndani mule tuna Wamarekani, wataalamu wa Kimarekani, tuna wataalamu wa Kijerumani, tuna wataalamu wa China na wataalamu wa Korea ambao pia nao wanaangalia mashine zao walizo supply zinafanyaje kazi kabla ya kutoa warranty.
Kimkataba tuliweka kwamba meli hiyo itafanyiwa majaribio matatu, na hili ni jaribio la kwanza ambalo ni initial lake trial, ambayo madhumuni makubwa kabisa ya majaribio haya ni ya kuwafanyia orientation, kuwapa mafunzo watumishi wote watakaohudumia meli hiyo na kujaribu mitambo iliyowekwa kama inafanya kazi katika ubora uliokusudiwa kwa kuiendesha meli kabla haijaanza safari zake rasmi.
Chini ya Wizara ya Usafirishaji tunaona imeisimamia meli hii mpaka sasa inakwenda kukamilika. Sasa ni changamoto kwa wizara zinazosimamia masuala ya viwanda kuona fursa hii kwamba inawezekana kabisa ndani ya wizara zao wakawa na mikakati ya kuweza kuanzisha uzalishaji, uundwaji, aidha kwa kuyeyusha chuma ambayo ipo nchini, lakini kama sio kuyeyusha chuma yetu tulionayo, basi kutumia malighafi zinazotoka nje kuweza kutengeneza mitambo mingine.
Kwa sababu itatuongezea chachu ya usafiri katika ziwa letu. Pia itaongeza kukuza uchumi wa mkoa wetu wa Mwanza na kwa taifa kwa ujumla.
Nukta TV.